Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Ni siku nyingine tena ambayo tumepata kibali mbele za Mungu kuweza kujifunza neno la Mungu. Na leo nataka tujifunze kitu kimoja ikiwa ni mwanzoni tu mwa mwaka, namna gani mtu unaweza kuanza kuisoma Biblia. Watu wengi huwa wanajiuliza swali kwamba namna gani nitaanza kuisoma Biblia au Biblia nitaisoma nianzie wapi kuisoma? Kwanza nataka tuijue Biblia siku ya leo, tujue Biblia. Ambao wana Biblia ya karatasi kama hii, ukifungua ndani hapa kitabu, ukifungua ndani kuna kitu hapa kinaitwa table of content au yaliyomo. Kuna Biblia imeonyesha imejigawanisha katika magano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Na Biblia tunavyojua ni kitabu au tunasema ni maandiko matakatifu ya Mungu. Na haya ni maneno ya Mungu. Mimi wanasema ni maneno ya Mungu. Na ni kweli ni maneno ya Mungu. Kwa sababu gani? Yanaelezea nguvu na uweza wa Mungu. Ndio maana Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, mnapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Ukijua ya maandiko, ukisikia ni neno linaongea, ni Mungu anaongea, anakufundisha juu ya maisha na vitu vingine. Basi twende moja kwa moja tukajifunze Biblia ilivyo. Biblia imegawanyika katika maagano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 27. Jumla ya vitabu vyote ni jumla ya vitabu 66 katika Biblia. Tukianza na Agano la Kale. Agano la Kale, naam, Agano la Kale lipo limejigawanyisha katika makundi makuu matano. Kundi la kwanza ni vitabu vya sheria au Torati tunasema, au vitabu vitano. Vitabu hivi vitano vimeandikwa na Musa, na vitabu hivi vitano vinazungumzia Uumbaji, asili ya mwanadamu na asili ya taifa la Israeli. Ukisoma hivi vitabu vitano ni kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Maana Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Vitabu hivi vinaelezea Uumbaji na asili ya mwanadamu. Lakini kundi la pili ni vitabu vya kihistoria. Vitabu hivi vya kihistoria ni kitabu kile kuanzia cha Yoshua mpaka kitabu cha Esta. Ukiangalia vitabu hivi vinaelezea, kwa mfano kitabu cha Yoshua kinaelezea Israel kama taifa sasa. Amina. Inaelezea Israel kama taifa linapataje nguvu. Lakini vitabu vingine hivi utaona vinaelezea wafalme, watawala, waamuzi ambao waliwekwa katika Israel, na baadhi yao walienda katika kumpendeza Mungu au walifanya mazuri na wengine walifanya mabaya. Kwa hiyo humu ndani utajifunza ni mafundisho ya Biblia. Naam, kundi la tatu ni kundi la vitabu vya mashairi na hekima. Kundi hili la vitabu vya mashairi na hekima ni vitabu vya Ayubu, Zaburi, Mithali, Wimbo Ulio Bora na Mhubiri. Vitabu hivi ukiviangalia ni vitabu virejelezi, vimetolewa kutoka katika vitabu vya sheria pamoja na vitabu vya kihistoria. Kwa mfano kitabu cha Ayubu ukisoma unaona Ayubu inavyoanza pale, katika nchi ya Usi kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Ayubu, ni mtu mkamilifu mbele za Mungu. Lakini ukija huku kwenye kitabu cha Mwanzo, uzao wa Nuhu ukiusoma utaona kuna mtu anazaliwa Usi. Kwa Usi ni Ayubu ni kitabu alikuwepo hata kabla ya kina Ibrahim. Amina. Lakini pia tukienda kwenye vitabu hivi vinatofautiana sana. Vitabu vya kihistoria pamoja na hivi vitabu vya mashairi pamoja na hekima vinatofautiana. Vinatofautiana kwa namna gani? Tazama. Vitabu vya mashairi vimeandikwa kwa mafumbo, kwa sitiari, lakini pia na methali. Lakini vitabu hivi vya kihistoria vimeandikwa kwa kufuata muda, tabia za watu, sifa, mazingira, mandhari, yani vimefuata tunasema mtiririko au tunasema chronological, muda na mahali na wakati na watu na tabia na vitu ambavyo vitu vilitokea. Kwa hiyo ukisoma vitabu hivi utavigundua vya kihistoria vimekaa kwa namna hiyo. Na hivi vitabu vya mashairi vilichukuliwa huko. Ukisoma hata Ayubu 51 utagundua kwamba katika kitabu cha Wafalme, kipindi cha Mfalme Daudi alivyomkosea Mungu kwa kumchukua mke wa Uria, hii toba yake aliyokuwa anafanya katika Zaburi ya 51 ilitokea kipindi kile. Amen. Lakini kundi la nne ni kundi la manabii wakubwa. Manabii wakubwa ni vitabu vitano. Ni kitabu cha Isaya, ni kitabu cha Yeremia, Maombolezo, Ezekieli na Danieli. Hawa manabii wako wanne. Ni manabii wanne. Kitabu cha Maombolezo na cha Yeremia kimeandikwa na Yeremia. Lakini pia vitabu pia navyo ni vitabu virejelezi, vilichukuliwa kipindi cha utawala wa wafalme. Hapa katika vitabu vya manabii ni Mungu anaanza kuongea na mwanadamu kupitia watu, anachagua watu maalum ili aweze kuongea na mwanadamu. Nao hawa watu walikuwepo kipindi cha wafalme. Kwao wakawa wanawaambia wafalme, wakawa wanawaambia watu juu ya dhambi, uasi, maovu ambayo yanatokea na utiifu na vitu vingine na njia jinsi ya kumwendea Mungu. Ukija kundi la tano ni kundi la manabii wadogo, manabii wadogo. Manabii wadogo hawa ni kuanzia kitabu cha Hosea mpaka Malaki.
Hawa nao bado Mungu alikuwa anatumia manabii hawa kuongea na wanadamu kuhusu dhambi, kuhusu maovu, kuhusu utiifu, kuhusu na mambo mengine. Na hivi vitabu pia navyo ni vitabu rejelezi, vilichukuliwa kipindi cha vitabu vya kihistoria, kipindi cha ufalme na utawala. Amen. Baada ya hapo Mungu anakaa, inapita miaka 400 kunakuwa kimya, ambapo Mungu haongei na mtu yoyote, haongei na dunia, haongei na mwanadamu kupitia nabii, kupitia maono, kupitia ufunuo wote. Basi baada ya hapo tunaanza kuona Mungu anaanza kuongea na mwanadamu kupitia Yohana Mbatizaji, Yesu Kristo, mitume pamoja na sisi ambao ni waamini tena na mpaka sasa hivi. Hii inaitwa Agano Jipya. Agano Jipya linalo lina makundi matano. Kundi la kwanza la Agano Jipya tunasema ni vitabu vya Injili. Vitabu hivi viko vinne. Kuna kitabu cha Mathayo, Luka, Yohana na Marko. Amina. Luka, Mathayo na Yohana hawa ni wanafunzi ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Luka alikuwa ni tabibu, lakini Marko alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaambatana na Paulo ambaye ameandika vitabu vingi zaidi katika Agano hili Jipya. Katika vitabu hivi vya Injili vinazungumzia hasa maisha ya Yesu Kristo na nia ya Mungu kwa mwanadamu, ujio wa Mungu kwa mwanadamu ni nini tena. Mungu anaamua kusema na mwanadamu tena na anaamua kumtengeneza mwanadamu tena, kumweka katika uwepo na kuweza kurithi uzima wa milele. Kwa hapa vitabu hivi vinazungumzia maisha ya Yesu Kristo au habari njema ya ufalme wa Mungu na uzima wa milele. Kundi la pili ni kundi la vitabu vya kihistoria ambavyo hii kitabu hivi kipo kimoja tu katika Agano Jipya ambacho ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu hichi kinazungumzia namna historia ya kanisa ambavyo kanisa lilianza kujengwa, lilianza kutengenezwa na namna gani ambavyo watu wanaenenda na kumtumikia Mungu baada ya Yesu Kristo kuwa ameshakupaa. Kundi la tatu ni tunasema ni nyaraka za Paulo. Kundi la hizi nyaraka za Paulo tunaona ni nyaraka kuanzia kitabu kile cha Warumi mpaka kitabu kile cha Filimoni. Amina. Hizi ni nyaraka za Paulo ambazo Paulo ameelezea namna ambavyo mwanadamu au namna ambavyo mwanadamu anafunuliwa. Paulo kuelezea namna gani ambavyo mwanadamu anatakiwa, namna Mkristo anavyotakiwa aende, atii na maonyo, mafundisho na mambo mengine yameelezewa humo ndani. Na kundi la nne ni kundi la vitabu tunasema nyaraka kwa ujumla, ni kuanzia kitabu cha Waebrania mpaka kitabu kile cha Yuda. Amina. Kuanzia kitabu cha Waebrania mpaka kitabu cha Yuda tunaona hapa katikati hapa kuna kitabu hiki, kitabu cha Waebrania kidogo nitakielezea kidogo. Kitabu cha Waebrania hichi kitabu tunasema hatujakiweka kwenye nyaraka za Paulo kwa sababu hakina ushahidi halisi kwamba aliyekiandika ni nani, lakini kuna baadhi ya ushahidi unaonyesha kwamba Paulo ndio aliyekiandika kwa maneno ambayo, kwa mfano miisho yake ya kitabu, jinsi gani ya kuelezea na vitu vingine vina uthibitisho kwamba ni Paulo aliviandika. Lakini kuna nadharia zingine zinasema aliandika Barnaba, nyingine Apollo, nyingine wanasema Priscilla waliandika, lakini kinaelezea namna hiyo. Kuna kitabu cha Petro wa kwanza na Petro wa pili, lakini pia kuna kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, lakini kuna kitabu cha Yakobo na kitabu cha Yuda. Na kundi la mwisho ni kundi la kitabu tunasema kipo kimoja tunaitwa Ufunuo. Na kitabu hichi ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu hichi kinaelezea mwisho wa dunia na mwisho wa dunia, imani ya Mkristo, hitimisho la imani ya Mkristo ni nini? Kama kilivyoanza Injili ni chanzo cha imani ya Mkristo, basi Ufunuo ni hitimisho ya imani ya Mkristo. Kule kwenye vitabu vya Injili vinaelezea ujio wa Yesu Kristo mara ya kwanza na kusudi, lakini kitabu cha Ufunuo kinaelezea hitimisho au ujio wa Yesu Kristo mara ya pili na mwisho wa imani kama alivyoianzisha na anakuja kuimalizisha, anakuja kuitimiza imani. Amina. Kwa hiyo kwa maana hii, kitu ambacho cha kuzingatia zaidi katika kusoma Biblia, ujue Mungu ni mmoja tu. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu ni yule yule, hajabadilika kwa jambo lolote, katika kutenda, katika kufanya haki, katika kuhudumia, ni Mungu yule yule, hajabadilika. Kwa hiyo hicho kitu kinatakiwa Mkristo ukielewe. Na kwa ushauri wangu, Mkristo yoyote ningemshauri aanzie kusoma angeanzia kusoma vitabu vya Injili, vitabu vya Injili ya Yohana, Marko, Luka na Mathayo. Ukisoma vitabu hivi, ukirudi ukija ukisoma vitabu vingine utaanza kugundua, aha, kumbe Yesu Kristo alikuwepo hata kabla. Ndio maana katika kitabu cha Yohana 1:1 anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa unasema anakuja anasema katika mstari wa 11:14, hiyo Yohana 1:14 anasema hivi, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Kumbe Mungu alikuwepo Ni yule yule anafanya kazi, anahudumia toka mwanzo. Kwa utakapokuwa unasoma Mwanzo utakuwa unagundua Yesu Kristo alikuwepo toka mwanzo. Ukiwa unasoma vile vitabu utagundua Injili ilikuwepo toka mwanzo. Ndio maana wakina Arabu walisikia Injili ni kusikia na imani ni kusikia. Wakina Arabu walivyosikia wakakubali, wakaamua kuwahifadhi wale watu, wakapata wokovu. Amina. Kwa hiyo mpendo katika Bwana, huu ni mwongozo ambao utatufanya tuweze kusoma Biblia. Na Biblia ni kitabu kizuri sana. Nitasoma kifungu kimoja cha Biblia kutoka katika Yakobo 4 mstari wa 8. Ni kwa nini yatupasa tusome Biblia? Yakobo 4 mstari wa 8. Yakobo 4 mstari wa 8, Biblia inasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Anasema tumkaribie Mungu. Amina. Tumkaribie Mungu. Amina. Tumkaribie Mungu naye atatukaribia. Kwa katika kusoma maandiko, katika kusoma Biblia, tunazidi kumkaribia Mungu. Tunapomkaribia Mungu, naye Mungu anatukaribia sisi. Anasema enyi wenye dhambi, takaseni mikono yenu, tujitakase mioyo yetu, tujioshe kabisa na nia zetu mbili ziondoke, tubaki na nia moja, tujue kabisa kwamba katika maisha yetu haya, katika kusoma Biblia yetu tumeelewa uumbaji, tumeelewa historia, tumeelewa nini mwanadamu alitokea nini, mpaka injili inakuja, mpaka mwisho wa dunia utakuwaje. Kwa kugundua hivyo, inatakiwa tujitakase, tumkaribie Mungu naye Mungu atatukaribia. Mpendwa katika Bwana, Mungu wa mbinguni akubariki sana, akujalie nguvu na uweza na kibali, wewe pamoja na familia yako na watu wote wanaokuzunguka. Nikutakie siku njema. Mungu wa mbinguni Bwana akubariki. Unaweza ukasubscribe, ukashare, ukalike na comment ili uweze kupata video hizi mara kwa mara ambapo tuna upload. Mungu wa mbinguni akutunze mwaka huu 2025. Shalom, shalom.